Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona naona kama mmepoza? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mimi nimeanza tu kama mtangulizi, nina dakika zangu kadhaa kama 10 tu. Baada hapo baba ataendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, lakini nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali hichi ambacho ametupatia sisi watoto wake. Lakini ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ninyi wote ambao mmefika kwa ajili ya ibada ya jioni ya siku ya leo. Mungu awabariki sana. Viko vitu ambavyo Mungu amepanga yeye uvipate. Wewe hujavijua, lakini Mungu anajua kabisa kwamba mtu fulani atakaa hapa, ataelezwa hichi, atajifunza hichi, na hichi kitakuwa ni faida ndani ya maisha yake. Bwana asifiwe sana. Somo letu la leo linatoka kwenye kitabu cha Joshua sura ya 6 mstari wa kwanza. Joshua mtumishi wa Mungu sura ya 6 mstari wa kwanza. Neno linasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante Baba kwa ajili ya neema ya neno hili ambalo Mungu ni wewe mwenyewe Roho Mtakatifu unakwenda kusema nasi ndani ya jioni hii ya leo. Ukaseme nasi tukajue kwa nini tumefungwa, kwa nini tunatakiwa tufunguliwe na umuhimu wake ni nini. Roho Mtakatifu kasimame wewe mwenyewe, ukatumie tu kinywa hichi, lakini kila jambo likatoke kwako. Tukaanze nawe na mwisho tukamalize nawe. Tunaomba haya na kushukuru. Amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu ambalo linatoka Joshua sura ya 6 linazungumza kuhusiana na mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko ambao ulikuwa umefungwa. Na neno la Mungu linatuambia mtumishi Joshua ambaye alitunga hichi kitabu kwamba Musa ambaye alitunga hichi kitabu kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anaruhusiwa kuingia wala hakuna mtu ambaye alikuwa anaruhusiwa kutoka. Ina maana kwamba walikuwa wamezungushwa. Inawezekanika walikuwa wako labda kwenye gereza kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kuja kuwaona ndani wala hakuna mtu ambaye anayetoka nje ili kuweza kujua kipi ambacho kinaendelea. Sasa kichwa cha somo letu ni umuhimu wa sadaka. Umuhimu wa sadaka. Kwa nini tunaenda kujifunza habari hii ya mji wa Yeriko ambao ulikuwa umefungwa? Tunakuja moja kwa moja tunaambatanisha na sadaka zetu. Yawezekanika katika maisha ambayo tunaishi leo, viko vitu ambavyo tumefungiwa sisi. Hakuna kitu ambacho kwetu kinaingia wala hakuna kitu kwetu ambacho kinatoka kwa sababu tumemwacha Mungu wetu. Inawezekanika kwa sababu tumefanya kazi ya Mungu kiulegevu, au inawezekanika tumefanya kitu ambacho kimeenenda kinyume na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukiuangalia mji wa Yeriko, wana wa Israeli, kwa nini huu mji wao ulikuwa umefungwa? Ukirudi huko nyuma utaona kabisa kwamba wana wa Israeli walikuwa wamefungwa kuweza kufika ule mji ambao Mungu alikuwa amewaahidi wataweza kufika. Wamefungwa kivipi? Na maana walicheleweshwa. Walicheleweshwa kwa sababu gani? Walicheleweshwa kwa sababu ya matendo yao ambayo yalikuwa hayampendezi Mungu. Tukumbuke kwamba wana wa Israeli walifikia hadi chakula wanapewa. Wenzetu walikuwa wanakula chakula kile cha malaika mana, lakini manunguniko yao yaliwafikisha pale walipo mpaka baadaye wakawa sasa hakuna njia, hawaoni njia ya kutoka wala hawaoni mtu ambaye anafanya nini, anaingia. Tunaenda kujifunza katika sadaka zetu. Inawezekanika kabisa viko vitu ambavyo ulitakiwa wewe utoe kwenye ulimwengu wa roho, ukaambiwa kabisa fika kanisani utoe, lakini umeshindwa kutoa kutokana na vifungo vya aina mbalimbali. Yawezekanika ni sauti ambayo uliisikia kwamba inakuzuia, ukitoa utakula nini, ukitoa ina maana hauna kitu chochote. Lakini leo Mungu anaenda kutukumbusha kabisa kwamba vile vitu ambavyo vimefungwa vinatakiwa vifunguliwe, na wakuvifungua ni wewe mwenyewe. Wana wa Israeli mpaka mji wa Yeriko ambao ulikuwa umefungwa, waliosababisha mpaka ule mji ukafungwa ni wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaenda na mimi pamoja kwenye kitabu cha Hesabu sura 21. Sitakusoma lakini nitaeleza tu. Hesabu sura 21 mstari wa 5. Utaona kabisa kwamba wana wa Israeli walimnung'unikia Mungu, lakini sio Mungu tu, walimnung'unikia pamoja na nani? Na Musa.
Kwa sababu walianza kuongea maneno yao kwamba we Musa ulituahidi kwamba Mungu anakuongoza, mbona tumefanywa hivi, mbona tumefanywa hivi. Kwa hiyo yale manunguniko yalisababisha wana wa Israeli yakawachelewesha ili kuweza kufika ule mji ambao Mungu alifanya nini, amewaandalia. Yawezekanika na sisi leo viko vitu ambavyo tumemnungunikia Mungu. Yawezekanika, inawezekanika labda kuna siku ambayo ndani ya moyo wako au mtumishi alitangaza, jamani tunatakiwa tutoe kwa ajili ya ujenzi, au jamani tunatakiwa tutoe hivi, lakini wewe ndani ya moyo wako unapata msukumo wa kutoa, lakini kitu kingine kinakujia ndani ya moyo wako usitoe. Kila siku unatoa wewe tu, kila siku unatoa wewe tu, lakini na wewe sasa unaisikiliza ile sauti, kumbe ile sauti iko kinyume na mapenzi ya Mungu, na wewe una pesa, una vitu vya kutoa, lakini unashindwa kutoa kwa sababu ya nini? Ya manunguniko. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukajiuliza hivi leo, hivi ni mara ngapi umetoa sadaka kwa hiari yako wewe mwenyewe? Ni mara ngapi umetoa sadaka wewe mwenyewe umewiwa, ukaiandaa toka nyumbani, ukasikia sauti Mungu anakuambia leo nenda ukatoe hii sadaka, au wewe ukaiatamia ile sadaka kwa maombi, ukamwambia Mungu, ninahitaji niende leo madhabahuni mwako nikutolee hichi, ninahitaji leo nifike nyumbani mwako nifanye hichi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni mara ngapi? Na ulipotoa, je, uliona kabisa kwamba umepata neema ya kufunguliwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa neno la leo ni umuhimu wa sadaka. Tutoe sadaka pasipo shuruti. Tutoe sadaka bila manunguniko. Tutoe sadaka, na unapotoa sadaka, Mungu anapoipokea, wewe unalo la kujidaia kwake. Unacho kitu cha kuja kumkumbusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka mimi nitoe ushuhuda tu mmoja. Nafikiri wiki kama mbili zilizopita tulikuwa na maombi yale ya Habakuki ambayo kichwa chetu kilikuwa kinatoka Habakuki sura ya kwanza mstari wa pili. Tulilia ndani ya siku tatu. Tulilia hapa. Tuliolala, tuliogalagala, tuliokunywa ule uji, lakini tulilia. Tulikuwa tunamlilia nini? Mungu. Kila mtu anajua mwenyewe alimlilia nini Mungu. Lakini mimi niwaambieni ukweli. Kile kitu, ombi la kwanza nililoliomba siku ya kwanza, nililomlilia Mungu na kumkumbusha, Mungu alinijibu siku ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alinijibu bila mimi kujua. Matokeo yake siku ya pili baba mchana ile anatufundisha habari ya kuondoa shaka, kuondoa oga, ndipo Mungu ananifungulia. Mbona hichi ulichokiomba toka jana mimi nilishakujibu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na shida moja. Yaani shida hiyo ilinipata tu ghafla binivu. Sasa sijui ni visasi, sijui malipizi, sijui. Shetani mwenyewe anajua. Lakini nilipata shida kwenye kibofu changu cha mkojo. Hata hospitali sikwenda. Lakini nilikuwa nikianza kuhisi haja ndogo, ninasikia maumivu makali sana. Sasa nikaa najiuliza, hivi hii ni kansa au shida hii ni nini? Ninajiuliza maswali, wa kunijibu hamna, kwa sababu kwanza nafikiri hivi nikienda hospitali afu akiniambia kansa, kansa ina maana si ndo tayari mimi nakufa. Ina maana ile tendo la kumhudumia Mungu tena litakuwa limeisha. Kwa hiyo nilikuwa na mambo mengi sana ambayo nilikuwa najiuliza. Kwa hiyo baba alipotangaza habari ya ule mfungo na lile neno, nikasema siku yangu ya kupona leo imefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuja siku ile ya mfungo asubuhi hapa nikamlilia Mungu madhabahuni, lakini jioni nimekaa pale niliomba ombi moja tu, siku ya kwanza moja tu. Nilipofika nyumbani jioni, kesho yake asubuhi mwanangu Debora akaniambia, mama wewe una kitu ulikuwa unamuomba Mungu, kuna kitu Mungu leo amenionyesha amekujibu. Nikamwambia hebu sogea huko, ngoja twende kwanza kwenye maombi, wewe utaniambia baadaye. Sikumsikiliza, kumbe ningesikia. Nilivyorudi hapa tena siku ya pili nisingeomba lile ombi tena, lakini nikaomba baada ya baba kufundisha habari ya kuondoa shaka na oga, nikamwambia Mungu nisamee, sasa ninasogea kwenye ombi lingine kwa sababu ninaamini lile ombi umefanya nini, umenijibu. Sasa tulivyorudi nyumbani jioni ndo akaniambia, mama, 1 2 3 4 Mungu amenionyesha hivi na hivi hivi na hivi. Nikamwambia oh Yesu asante. Yesu asante. Kwa hiyo nini? Nilimkumbusha, na nikwambie katika yale maombi nilimkumbusha nini? Nilimkumbusha Mungu kwa sadaka mojawapo ambayo nilitoa katika madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme ile sabufa, si ndio tulikuwa inaimba sana nyimbo zile. Nilimwambia Mungu, si unasikia hiyo nyimbo inayoimba? Na sisi wote tunasikiliza, tunaongoza maombi hivi na hivi na hivi.
Kwa sadaka ile, hili tumbo sitalisikia tena likiuma. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nilipokea uponyaji, nikwambie kabisa. Nilimkumbusha Mungu ile, nikamwambia Mungu, nilitoa mimi hela yangu. Kwa hiyo hawa wote unaowatendea kwenye maombi haya, mimi usinipite. Bwana asifiwe sana. Umuhimu wa sadaka. Sasa tunaweza tukamwangalia kwenye Biblia mtu ambaye anaitwa Hezekia. Hezekia alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alifanya mambo mengi sana, alikuwa ni mtoaji. Lakini ikafikia wakati Hezekia anaumwa. Unaweza ukaenda na mimi kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20. Utamuona kabisa habari ya Hezekia. Hezekia anaumwa, anaumwa kabisa, ni mahututi, amelala kitandani. Alafu anatumwa mjumbe mwingine, anamwambia mwambie huyo atengeneze, maana ugonjwa huu anaoumwa hatapona. Hezekia alitii, akageuka ukutani, akamkumbusha Mungu kwa sadaka alizozitoa. Na pale pale Mungu alipomkumbusha, Mungu alienda kumjibu. Hezekia akaongezewa miaka mingine 15 ya kuweza kufanya nini? Kuishi. Sasa tunakuja kwenye somo letu. Umetoa mara ngapi kwenye madhabahu za Mungu? Na maombi yako ni yapi ambayo ulisisitiza katika kumkumbusha Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua nitazungumza hichi, lakini ni ukweli ulio halisi. Walokole wengi tunaweza kuomba, lakini kutoa sadaka ni wagumu. Yaani tunatoa sadaka isiyonona. Kweli sio kweli? Mbona mnanyamaza kimya? Ni kweli. Hivi tungekuwa tunatoa sadaka nzuri hapa mpaka sasa pangekuwa hivi? Tuko wangapi hapa kanisani? Lakini ni kweli wote hatutoi kile kitu ambacho tunatoa tu, tunapopata tunatoa. Lakini hebu tutoe kitu cha kutuumiza, cha kutuumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni umuhimu wa sadaka. Tumtoa sadaka unapata neema nyingine. Unapotoa sadaka, kile ambacho kilikuwa kinakusumbua ndani ya maisha yako, Mungu anakitatua tena kwa wakati, pasipo shida ya aina yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa tunaenda tukabadilike. Wana Yerusalemu tubadilike. Mungu atutie nguvu sana. Na Mungu Roho Mtakatifu atuongoze. Tutoke kwenye ule ukali tuliokuwa nao. Inawezekanika ziko madhabahu ambazo zimetuvuta tunashindwa kumtolea Mungu sadaka. Inawezekanika viko vikwazo, ziko kamba zimewekwa kabisa, tunashindwa kumtolea Mungu nini? Sadaka. Basi leo ulipolisikia hili neno, chukua hatua. Chukua hatua. Tunaona sasa hivi ni mwishoni mwa mwaka, tunaona ajali ni nyingi sana. Basi hili limepinduka, watu sijui 20 wamekufa, sijui hivi. Lakini kumbe inawezekanika kwenye ulimwengu wa roho, shetani alichungulia maisha yale watu zamani sana, na walichatolewa sadaka muda mrefu. Lakini mimi na wewe leo tuko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekanika ni sadaka yetu ya muda ambayo tumeiweka mahali hapa, lakini pamoja na muda tuliomwekea Mungu, kutenga muda wa kumtukuza, kumsifu, kumwimbia yeye peke yake, basi na tutenge muda maalum wa kutoa sadaka madhabahuni kwa Mungu. Tupeleke sadaka inayouma. Sadaka inayouma ina uchungu, lakini kwa sadaka hiyo itaenda kunena mema kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaishia hapa, ninamkaribisha muongoza ibada ili amuongoze baba. Bwana.